Habari yako mwana SNS, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa. Karibu kwenye episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo niko na mtu maarufu sana hapa Tanzania. Amenipa heshima hii kuja kufanya kipindi na mimi. Tuzungumze juu ya mambo mawili matatu kwa sababu ni ya umaarufu wake na nini. Kwa hiyo inabidi tu tusiwe na mada maalum. Chochote yatokanayo na interview ndo itakuwa content yenyewe. Si mwingine bali ni MC Pilipili, mchekeshaji maarufu hapa Tanzania, lakini pia ni MC wa taifa. Anajiita mwenyewe, anasema anahudumia Tanzania nzima. Kwa hiyo tuko naye hapa leo kumuuliza maswali mawili matatu ya vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikileta utata kwenye social media.
Naam, naam.
Unajua mtandao wa kijamii uko halisi kuliko watu wanavyodhani.
Ni kweli.
Na chochote unachopost watu wanaona na wanakuwa na maswali.
Ni
Kwa hiyo karibu sana MC Pilipili.
na nashukuru sana.
Unaweza ukajitambulisha pia kwa sauti yako, wadau wako waweze kukusikia na wadau wa kipindi hiki.
Sawa. Mi naitwa Emmanuel Mathias au MC Pilipili. King, mfalme au Pacome. Hiyo ikiwa yangu mpya hiyo sasa kwa ajili ya Yanga ya yule kiungo binzari hatari kabisa. Ehe, kwa wengi wanaita Pacome. Ndio maana sasa hivi mimi kwa muda wa miezi 4 tukiwa na yale magoli 4 nitakuwa kichwani nina Pacome. Yaani naenda nayo baadaye naweka nyeupe.
Okay. Oh, okay. Sawa sawa. Wewe ni shabiki wa Yanga damu damu.
Mimi shabiki wa Yanga damdamu, yani since then. Yani toka kipindi kile, ingawa kwenye Simba Day ya kwanza mimi nilikuwa MC. Lakini baada ya kuwa MC kwenye ile Simba Day ya kwanza, wiki chache zilizofuata Yanga wakashinda tena, nikaposti Yanga, kwa ndo wakajua. Kwa hiyo Simba Day iliyofuata wakati naambia bwana, inakuwaje kuhusu nani, naambia Majura kiongozi, inakuwaje kuhusu mimi kuwa MC? Akasema Yanga. Basi.
Ukakosa kazi.
Lakini mimi ni maana ni Yanga dam dam, yani ile.
Basi Yanga wakuone.
Yanga wanione bwana. Bwana Yanga bwana.
Mpeni kazi.
Kina Ally Kamwe engineer. Engineer bwana nipeleke ta Afrika. Maana ndio rais bwana wa vilabu bwana wa Afrika bwana. Sio engineer Hersi. Na wengi wanasema engineer ni kama Ruge. Yaani Ruge si alikuwa ni master kwenye mpira.
Mastermind.
Kwa hivyo Ruge, I mean engineer Hersi rais wa Yanga ni kama Ruge, anatumia akili nyingi sana kwenye mipira.
Mpira.
Na ndio maana unaona Yanga ya sasa imevunja rekodi kwa jinsi ambavyo imeifunga hii timu kabisa, ndio imevunja rekodi.
Sasa unaanza.
Na ufahamu mchezo tunaleta kombe hapa.
Na sio.
Naam.
Basi sawa, basi sawa. Mi nimekuleta hapa MC Pilipili. Inaonekana wewe unapitia changamoto ya ndoa.
Sawa.
Inaonekana wala sasa tusipoteze muda.
Tusizunguke sana.
Tusizunguke.
Twende moja kwa moja.
Iko wazi, iko wazi. Unapitia changamoto. Changamoto ya ndoa. Sasa si bibi sitaki kujua ni nini, lakini nataka nikuulize ni kweli au ni uongo first of all.
Okay. Si changamoto kwanza ni sehemu. Yaani unajua maisha ya ndoa ni kama maisha yenyewe. Na maisha yenyewe yani unavyopata zile changamoto actually ndio inaonyesha nini ndoa yako iko hai actually.
Ndoa yako iko hai actually. Yes.
Yaani wewe ndio inaonyesha hivyo. Kwa hiyo mimi kwamba sio napitia, lakini nilipitia kwa changamoto ya ndoa. Lakini haikuwa mara ya kwanza kupitia kwa changamoto ya ndoa. Nishapitia mara nyingi, mara kadhaa actually. Sio mara nyingi. Maana mara kadhaa nimepitia changamoto. Ingawa hii sasa ilienda nafikiri ikatoka mpaka tukaingia Insta.
Ilikuwa nzito.
Lakini nashukuru baadhi ya watu ambao nilizungumza nao tukaiweka sawa. Isipokuwa sasa watu wananikata kwa sababu wale wenyewe sasa hivi hata nikipiga picha na fulani niko hivi sasa, jamani hata kujua huyo.
Inaone hapo.
Naambia jamani nimeweza kuona niko poa. Nikipiga na kunywa soda, jamani soda yake ya mwisho angaliwe, asiende peke yake wewe jamani. Lakini iweze pita nishakuwa fresh. Huwa inatokea. Sema tu mara nyingi sisi huwa tunaona harusi au ndoa za watu maarufu ni kama Hawagombani au hawapitii changamoto, umeona eh?
Yeah, na hawatakiwi, yaani watu kama vile vichwani kwao wanawaza hawa hawatakiwi kugombana au hawatakiwi kupata changamoto yoyote.
Hawatakiwi kabisa. Na unakuta mtu anaye comment bwana, kwa nini amrudi? Yani yeye mwenyewe ameshaachana na mtu wake, hawazungumzi, umeona, ila yeye anakuvaa wewe.
Ndio. Kwa hiyo sasa hapo aliyezingua ni nani? Definitely itakuwa wewe.
Ah, ah. Mimi kwa sababu gani? Au kwa jinsi inavyoonekana onekana.
Kwa sababu ya jinsi mambo yalivyokuwa yanaenda.
Sasa definitely mimi kwa sababu gani?
Yaani ulikuwa kama, yani kama wewe, yani wewe ndo kama vile ulikuwa unabembeleza yani.
Yaani mimi nilizingua kitu
Yaani mimi kakukata, yani kakufungia vioo, Waswahili wanasema, yani kakufungia vioo.
ni yani ah
Kwa sasa wewe ukaona da, hii kitu mbona imekuwa nzito, ngoja niwashirikishe. Na kijiji changu kile cha Insta tushirikiane kupeleka majeshi kwa Mena.
Tunafanyeje? Eh. Maana Insta kule waga wanaokoa jahazi. Ya.
Watu wakaenda kwenye peji ya Mena, wewe msamehe mwenzio, wewe.
Kwa hiyo ulitambali hadi na comment.
Nilikuwa na huku na huku.
Eh.
Naangalia huku kwa Pilipili wana sympathize.
Eh.
Alafu wale wale wanatoka wanaenda kwa Mena tena kuomba msamaha kwa ajili ya Pilipili.
Yule kweli mimi ni kuna kitu nilizingua, lakini na yeye pia kuna kitu kimoja ambacho hakuwa sawa. Kwa hivyo yeye alikuwa na kitu ambacho ananani na mimi nikawa kuna kitu ambacho anataka, na mara nyingi ndoa ikishafikia hapo
Kwa mlizinguana kwa kifupi.
ya tulizinguana. Sasa mara nyingi unajua mkishazinguana kiivu, yani ili iende vizuri natakuwa moja inapopanda juu na nyingine shehe, kwa sababu otherwise zikienda zote juu, kwa sababu inakuwa ndefu sana na inashindwa sehemu ya kuegemea, itaenda hivi na huyu ataenda hivi.
Mmoja ashuke.
Kwa hivyo tunashukuru watu ambao tulizungumza nao, umeona, ambao wakatusaidia kwamba bwana hapa bwana, nafikiri fanyeni hichi, fanyeni kile, au haukubali, kwa sababu most unajua unapokuwa kwenye ndoa sio MC Pilipili tena pale.
Yes, yes.
Pale wewe ni Baba Elfina.
Baba Elfina au Emmanuel Mathias.
Umeona, ni mume wa mtu au Emmanuel Mathias ni mume wa mtu. Kwa hivyo huwezi ukaweka bwana, sasa mimi ni MC kabisa bwana, niombe msamaha bwana, vipi bwana? Umeona hata Mena yeye ajue kwamba pale anakuwa Filomena tu, umeona.
Yes, yes.
Ila akisema sasa mimi yani na weupe huu na ninavyosumbuliwa hivi mimi wakuomba msamaha, mimi mtu mwenyewe mfupi kama Joti, seriously. Unaona unavyocheka? Yaani unaona?
Unajua sijawahi kuhoji comedian.
Maana watu wanasema ukideti na mwanaume mfupi utalia sana ukiachana naye, kwa sababu kila ukiona nyundo unamkumbuka.
Nilikuwa nataka pia nilikuwa nakuja kwenye hilo kwamba wewe MC Pilipili tukikutazama wewe mwenyewe umejikubali vile ulivyo, which is a good thing.
Yeah.
Ukaenda bwana katika pita pita zako ukachagua twiga yule. Mwanamke mrembo, mwanamke mzuri. Yaani kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Siku ile unamuomba kuwa mkeo kwa maana ya kumuengage. Ukapiga goti mwenyewe ukalia kwanza, ukalia we, alafu baadaye ndo ukaendelea. Sasa mimi swali langu liko pale. Ulikuwa unaigiza
Ilikuwaje? Okay.
au ilikuwa kweli?
Kwanza into things. Mimi kukuwa na vyombo yani ni kawaida yangu. Mimi ukifuatilia mkeka wangu wa maeksi, wa maeksi sina mbaya.
Au sio? Au sio? Au sio?
Yani mkeka wangu wa maeksi ni vyombo, ni vyombo juu ya vyombo.
Itabidi tutafute.
Kisema cha marehemu Lemutuzi, chuma juu ya chuma.
Chuma yetu.
Ni chuma juu ya chuma, yani mpaka na huyu bana hichi ni kioo ni ndani.
Kwa sio kawaida yako kuwa na vitu vya kawaida.
Kwa hivyo mimi no, mimi I always yani, na ndio maana watu wasema bana, kwa nini mbona umeoa mzuri sana sasa, kwa nini wewe mbaya? Yani kwa nini wewe mbaya? Yani why? Kwa hiyo mimi ipo yani kwenye nani yangu, yani huwa ni hivyo. Na siku ile nilivyolia bana, sijui kitu gani kitokea, lakini mimi nilikuwa mtu wa kwanza. Sasa mimi nimwambia hata Mena bwana, you don't have to cry, kwa sababu pete nimesha kujaribu, umeiona pete, unaijua, umeona, na kwamba nitakuvisha, unajua ni ndio siku. Sio kwamba umevaa hivyo vizuri sana kwa sababu una kipaimara. Unakuvalisha pete. Kwa hiyo sasa nikuvalisha pete waanze, oh my gosh, what is this? Really, is it for me? Oh no. Hii inakuja, yani ni pete yako yani. Kwa hivyo usilie, yani usinaniwe na nini. Yani hicho kulikuwa hivyo. Lakini Mimi nishangaa, mimi hapa nitaka nilivyokuwa naingia nichekeshe. Yaani mimi kwa mimi sasa kwa mipango yangu mimi Yani nitaka nichekeshe, mimi ndio personality yangu.
Kwa sababu ya personality yako.
Yaani mimi most of the time kila ninapopata kitu fulani yani inakuja. Ndio maana hata mimi msiba tu wa marehemu Lowassa nilikuwa napata comedy nyingi tu. Niko kwenye msiba lakini napata comedy. Hata msiba tu wa mama yangu nilikuwa napata comedy nyingi tu. Kwa hata siku ya ndoa mimi nijipanga nikienda nitajifanya nimepoteza. Kwa hiyo nitajifanya na picture na picture naangalia huku naangalia sioni sioni, afu mara mwisho ndo naiona. Umeona? Ndio nikapiga magoti. Yaani mpaka sasa hivi sielewi nililia nini. Naona da. Yaani kila nikiangalia naona meyeyusho kinoma mshikaji wangu nini. Yaani ya vipi bwana? Unaona nini? Ah, ile pale bwana. Lakini mimi nilifikiria
Wengi wanasema kwamba ulikuwa unalia kwa sababu huamini kama, yani kama umempata mtoto mzuri namna ile, yani sasa, yani ile ndio umeguswa kwamba he jamani, yani huyu atakuwa wangu kweli mimi, yani huyu.
ha mimi si ana ah, no, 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 no. Sasa mimi sasa siamini vipi bwana? Mimi nimekuwa naye mwaka na kitu bwana. Mimi tayari nilikuwa nishakuwa naye mwaka na kitu. Watu sema wananikata. No, yani sio kwamba eti ni. Yani mimi mwenyewe sielewi kitu gani kilitokea, lakini fikira zangu hazikuwa huko. Yani sijui. Ndio maana nasema labda nifikirie da bwana marehemu baba yangu angekuwepo labda. Lakini kwenye kuona kwamba siamini. No, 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 no. No.
Yani kwa sababu umezoea kuwa na vyombo.
Mimi nilikuwa na chuma juu ya chuma, chombo juu ya chombo. Wewe fuatilia mkeka, fuatilia mkeka.
Acha.
Lakini huyu nilimkubali kwa sababu pamoja na kuwa chombo juu ya chombo alikuwa na vitu vingine ambavyo havionekani, lakini vilikuwa vya msingi kwa mwanamke kuwa navyo.
Hivyo sasa tunataka tuvielewe hivyo.
Kwa hivyo sasa alienda. Sasa ni mtu wa maombi. Alafu ni mtu ambaye alikuwa ananipenda kweli. Amini ananipenda kweli, si alikuwa. Ananipenda lakini mtu wa maombi, alafu alikuwa ni mtumishi pia. Kwa hiyo mimi kwenye hiyo kuona nikaona hapana, nafikiri huyu she's the one. Mambo haya mengine tutayaona.
Ni kweli nimekutana naye mara kadhaa kadhaa sehemu za maombi, nikiwa na mimi natafuta vyangu na yeye anatafuta vyake.
Yeah. Yes.
Nikaona yeah, this girl is something.
Ukutana naye DSOD nini?
Hapana, sio Desodi bwana, kwa pale nani Mkuyuni.
Sasa. Mkoyoni, ai bwana, yule Mkoyoni sio mchezo.
Mkuyuni, Mkuyuni.
Yaani wewe Mkoyoni? Ai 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 ai. Hapa kwenyewe yuko Mkoyoni.
Tulikutana Mkuyuni.
Kabisa bwana Mkoyoni, nikaribia tutakuwa live.
Sawa sawa, huko ndo tulipokutana.
Tony Kapola ni hatari.
Kwa hiyo Pilipili, nataka unipe kitu cha ndani kabisa kinachokupa wewe kujiamini hivyo,
Sasa. Ah, okay, confidence kubwa ambayo ninayo.
confidence ya kusema mimi naweza nikamapproach, kwa sababu unajua kuna wanaume wazuri Pilipili, yani mrefu nini nini, lakini ile confidence ya kusema ngoja nijaribu hata basi hata nimfate Mena, hata kama najua kuna watu wana guts, Anajua kabisa huyu ni mke wa Pilipili, lakini bado ana zile guts.
Very handsome. Yeah.
Lakini kuna watu ambao hawana hizo guts za kumfuata hata ambaye hajaolewa.
Yeah.
Kwa hiyo nataka mimi utupe za ndani kabisa, wewe siri yako ni nini ya kujiamini hivyo, kuwa na chuma juu ya chuma?
Mimi niseme confidence. Juzi niliona neno moja nilipenda sana, kama wali edit ile confidence wakaika ikawa confidence. Yani ikawa kama confidence, the confidence what I have is from God. Lakini mimi kujiamini kwa sababu mimi najua ninachokitaka. Na ninapojua ninachokitaka huwa ninakifuata mostly. Nakifuata. Kwa hivyo mara nyingi nimejiweka kwenye namna kwenye maisha ya kwamba kitu ninachokipenda au kitu ninachokitaka nisipokifata nitajilaumu sana. Umeona nini? Bora ukifate akatae. Umeona, au ni bora umfuate mtu akatae, au bora kama Mungu anakuletea idea ya biashara fulani, ya shughuli fulani, bora uifanye ushindwe, au bora uinanilie ishindwe, kwa sababu kama isingekuwa ya kwako isingekuja kichwani mwako. Kitu chochote ambacho you think about it to God, it means you can do it. That's why imekuja. Ndio maana mimi sijawahi hata nilale siku mbili tatu siwezi kuota na nachoma vitumbua. Umeona, siwezi kuota kwa sababu it's not for me. Umeona, lakini kwa mfano ikinijia idea ya kitu fulani, is I go through it kwa sababu kabisa.
Bila kuogopa kukataliwa, bila kuogopa, yeah, that's true.
Yeah, kabisa. Sasa watu wengi huwa wanaona hii nitakataliwa. Hata mimi nilivyomuona kwenye harusi pale, ile siku nilivyomuona Mena kwenye harusi, sema mimi nampata. Sasa akinikataa basi tutajua tutafanyeje.
Kwa ulienda kama Pilipili au ulienda kama Kama Emmanuel basi.
Umuone huko mbele. Sasa yani unajua pale yani sema ndo story ilianzia kwenye chorus, yani ilianzia kwenye chorus sababu yani uzuri siku hiyo ya issue, yani mama yake alikuwepo, bibi yake alikuwepo, ndugu zake kama 3,000 hivyo walikuwepo, kwa sababu ilikuwa ni shughuli kama ya mjomba wake.
Unajimwamba fai Mm. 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 Mm.
Umeona kwa watu wengi waliniona na nilikuwa nyota wa mchezo, nilipiga sana ile sherehe, ilikuwa hatari.
Au sio mwana?
Yani ile ambayo ukuambia kwamba bwana yule alikuwa MC ndo anayemtaka bwana ndio yule. Bwana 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 maliza kabisa.
Eh, eh.
Kwa hiyo yeye tu alisema bwana, si mimi sikujui. Mbona unijui vipi bwana? Yaani wewe ukae Ubungo hapo unijui rafiki yangu, wakati watu wako Morogoro Ifakara wanaelewa habari ya MC wa taifa, wewe vipi bwana? Sasa mimi sikujui, oh my God, kana huyu bwana anajifanya.
Eh, eh.
Fanya mimi yani nilikuwa hata simfuatilii Instagram, si wala YouTube wala taarifa sina. Taarifa yana mimi na miaka kibao nipo da. Lakini baadaye kaja ka fresh na sasa kaja akanielewa fresh. Kwa akasema bwana, chuma hichi tuchukue, kwa sababu unajua huwezi kumpata msichana ambaye ana sifa zote actually. Yes, kwa sababu msichana ni msichana, yani yani labda huo unataka kuoa mbwa, lakini as long as unataka kuoa binadamu lazima atakuwa na udhaifu, umeona?
Mhm, mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo na uzuri waga hata mchepuko, yani unapata mchepuko ambaye ana zile tabia mbili tatu ambazo mke wako wa ndoa hana, lakini kuna tabia nyingi sana ambazo za mke wako wa ndoa huyu hana.
Mm. Mm, mm.
Umeona, ambazo zilikupeleka kwa yule pale.
Is yeah, very true. Very true.
Kwa hivyo mostly unapokuwa na mtu lazima, ndio maana nilisema kwamba kwanza vijana ambao wanatafuta mchumba, yani wanataka kuwa na mchumba wameshampata, ni muhimu kwanza kuwa na sehemu ya uchumba.
Mhm. Mhm.
Yaani ni muhimu sana, ambayo miezi 6, miezi 7, mwaka, miaka 2 na whatever, lakini tafuta kumjua.
Wajuane.
Na unapotaka kumjua usiangalie vizuri alivyo navyo, tafuta vitu ambavyo ni udhaifu wake. As long as ni binadamu, udhaifu anao. Yaani no matter yukoje, hata hivi Wema Sepetu akasimama hapo, udhaifu anao.
Mm.
Yaani kumuuliza Whozu vizuri. Unaelewa? Yani anaweza kuwa bwana, bwana mke wangu anaongea sana bwana. Yaani ana kitu fulani ambacho ananilie ambacho ni udhaifu wake.
Mm.
Lakini sometimes tunasema udhaifu wake ndio strength yake.
Mm.
Umeona?
Yes.
Na wewe unatakiwa kucover ile sehemu. Na ujue udhaifu ili ujue una kitu gani cha kuvumilia. Kwa sababu huwezi kusema mimi niko na mke wangu bwana namvumilia jinsi anavyoongea vizuri. Ana kitu fulani ambacho ukipendi, unaangalia utaendanaje nacho.
Mm.
Alafu sio lazima muwe huyo. Kama unaona bwana ana sifa nyingi usizozipenda, ila ana sifa moja tu ya uzuri, sio lazima muoe huyo, kwa sababu wazuri bado wako wengi.
Mm.
Na sasa hivi Mungu sio kwa nini zamani alikuwa anaumba wabaya na wazuri, sasa hivi ni wazuri tu.
Mm.
Kwa hiyo wazuri wako mbele.
Kwanza zamani hiyo ni ipi?
Wazuri wako mbele. Kama anazingua
Labda usikute na mimi niko zamani.
Hamna, sasa wewe mbona chuma kabisa bwana? Wewe mwenyewe ni chuma juu ya chuma, hatari. Noma kabisa. Sasa wewe unapendeza bila wigi bwana, wewe si watu wachache kabisa. Wewe noma kabisa. Sasa wewe umechana tu hapa mara moja umemaliza.
Namna gani?
Sasa tena. Mbona wengine wakifanya oh my gosh, limeenda. Lakini wewe uko vizuri kabisa.
Aha. Umetupa madini MC Pilipili.
Uko sawa. Umeona? Sasa mimi kwenye hivyo mimi sio mbaya kabisa.
Eti eh?
Sasa mimi unajua mimi kwenye hiyo situation kwenye darasa mimi unajua nimekuwa mwalimu miaka 10.
Mm, mm, mm,
Alafu mimi nimesoma, kwenye kusoma kwangu ualimu, somo nililolielewa vizuri sana na saikolojia.
mm,
Kwa saikolojia mimi nimesomea miaka 3.
mm. Mhm,
Kwa hivyo mimi when I talk about psychology, yani I talk it deeply.
mhm, mm,
Unajua mimi comedy, UMC ni vitu vyangu vidogo sana ambavyo navifanya bila kutumia akili nyingi.
mm,
Vile vitu ndio nilivyoumbwa. Yaani kama vile kumuuliza samaki unatumia nguvu gani kuogelea? Ndio nilivyo. Ndio nilivyo. Sasa mimi vitu ambavyo nimesomea ni nini? Huo ualimu na ufundishaji wa neno na kushauri vijana na kuzungumza nao na vitu kama hivyo.
mm, mhm. Sasa mimi eneo langu mimi ni kushauri vijana.
Hivyo na kabisa, kabisa. Sasa wewe mbaya kabisa kwenye hivyo vitu.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo sasa nataka uwashauri vijana. Mhm.
Okay.
Wewe kabla ya tuseme okay, kabla hujaamua kuoa lazima kuna vitu ulivifanya behind the scene ambavyo ina maana kama usingekuwa navyo Mena asingekukubali.
Yeah.
Ina maana Mena kuna vitu fulani fulani na yeye alispoti ndani yako akasema, aha, huyu atanifaa. Kwa wewe ulifanya nini kujiandaa kuwa mume wa mtu alafu hatimaye kuja kuwa baba wa Mariamu, Na Elfina.
Wow. Elfina. Sawa. Kwanza, kitu cha kwanza kuelekea kwenye hilo la msingi, usichaguliwe na watu mke.
Mm. Mm.
Umeona, usichaguliwe na watu mchumba. Yaani mtu asikwambie kwamba, kwa sababu sisi kama wanaume, kila mwanaume ana vitu vyake. Kuna watu wanaelewa urefu, kuna watu wanaelewa wale wanaokula chakula kinagusa sehemu moja, kuna watu wanaelewa kuna shida, kuna hivi, wale kuna.
Mm.
Sasa mtu anaweza wewe uelewi ile, ila yeye ndo anayoelewa, ila yeye aishi naye yule msichana, ila anakuambia bwana, huyu oa mwanangu, huyu oa, ila yeye hatoishi naye.
Mm.
Kwa hiyo unaona, sasa kwa sababu huyu amesema na huyu amesema na huyu amesema, ngoja nimuoe.
Mm.
Ukimuoa utaishi naye wewe. Kwa hivyo kwanza lazima uwe na uhakika wewe mwenyewe, umuone wa kwamba huyu.
Mhm.
Lakini pia mwanamke anapokuja lazima anakuwa ana jicho la tatu. Anasema anakuwa na jicho la tatu la foreseer. Kwa sababu kwenye Biblia anasema Mungu ameumba jambo jipya ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapooa msichana unaoa mlinzi. Sasa sio mlinzi kama hao wenye bunduki na nini, lakini kwenye ushauri, kwenye mawazo, kwenye maombi, kwenye maelekezo, kwenye vitu kama hivi. Na ndio maana watu wengi sana wanaofanikiwa ni wale wanaowasikiliza wanawake. Umeona, lazima umsikilize, lazima una muda wa kumsikiliza. Unaweza usimfuate, lakini pata muda wa kumsikiliza. Unaweza usifate anayosema, lakini mpe muda wa kumsikiliza, mpe muda wa kusema, kwa sababu anatumia akili nyingi, na pia ni rahisi wenyewe kuona mbali. Na ndio maana mama yako anaweza kuambia na huyu mtu sio sahihi, huyu usifuatane naye, kwa sababu ya huo uwezo wa kuona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa uwezo ule bado upo hata kwa mwanamke ambaye unamuoa leo, yani ana sehemu ndogo au sehemu fulani ya mama ambayo anayo. Ila pia mimi kwenye kujiandaa ilibidi kwanza nianze kuwa tayari. Huwezi kuwa na maisha yako na forum ile ile na utaratibu ule ule uliokuwa nao ulipokuwa bachelor, ukataka ukiingia kwenye ndoa uendelee vile vile. Ndio maana unapoingia kwenye ndoa kwanza lazima uwe tayari kuachana na free. Yani free time lazima itakosekana. Yani ukitaka uingie kwenye ndoa alafu bado uwe free, urudi nyumbani unavyotaka, ule unavyotaka, ufanye nani unavyotaka, wewe bado uko single. Ni basi tu unaishi na mtu. Umeona?
Hiyo ni kwa wote, wanawake na wanaume.
Kabisa, kabisa.
Mm.
Yani ni lazima uage. Yani kwenye Biblia mara nyingi ukisema akamwacha baba yake na mama yake, sio katika hali ya kuchukua vyombo na kuondoka, lakini kwenye hali ya kutoongozwa na mfumo ule wa wazazi.
Mm. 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 Mm.
Sasa watu wengi sana sasa hivi wapo kwenye ndoa, lakini ndoa inaendeshwa na wazazi.
Mm. Mm.
Fanya hivyo, sifanye hivyo, usijenge huko. Mnataka kuhamia wapi? Msihamie huko, no. No, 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 no.
Mm.
Lazima umwache baba yako na mama yako, na huyu amwache baba yake na mama yake.
Mm.
Alafu you sasa try to build your own kingdom.
Yeah.
Kuna baadhi ya tabia njema ulizotoka nazo kwenu hapa sio lazima ziwepo, kwa sababu hapa tuendeleze tena familia ulikotoka na tuendeleze familia ya huyu, mnaanzisha kingdom yenu.
Mm. Mm.
Huyu ndo king, wewe ndo queen. You can have a piece of za kwenu, a piece za zilizomtengeneza huyu, mkatengeneza ya kwenu pale, alafu mkaangalia mbele, umeona, mkafocus.
Mm.
Lakini haya mambo ya kila muda imerudi nyuma, kila muda mnaongea na mkeo tena unamuomba mamako shauri, unaongea na mkeo tena unamuomba baba ushauri.
Mm.
No, wewe think about it, alafu uamue, alafu uende.
Mm.
Kwa hivyo mimi nilivyoanza kuwa naye, yeye alijua what is in me, kitu ambacho vitu vyangu vya ndani. Na ndio maana mimi watu wengi sana hawanifahamu. Watu wengi sana wananijua kupitia kwenye mitandao.
Mm.
Sasa yule mnayemjua kupitia kwenye mitandao ni MC Pilipili.
Mm.
Na MC Pilipili ni it is just a piece of me. Na it's a piece of me ambayo alikuja baadaye sana.
Mm.
Kwa hivyo watu wengi hawajui kama mimi nimeshakuwa mchungaji, hawajui kama mimi na nimekuwa sana.
Mm.
Mimi nimefundisha kwanza Sunday school, nimekuwa mchungaji wa vijana, nimekuja kuwa mchungaji kabisa, ile mchungaji msaidizi. Sasa hiyo ni it is before sijawa MC Pilipili.
Mm.
Umeona, it is back then.
Mm. Mm.
Alafu mimi nimekuwa maarufu na nimekuwa na kwenye kuhubiri, kusimama kufanya kwenye mambo hayo toka nikiwa Dodoma back then. Kwa hivyo na ndio maana mimi watu wakisema amekimbilia kwenye gospel, kwenye gospel mimi ndio nilikuwepo huko.
Mhm.
Yani huko mimi ni sehemu yangu ambayo mimi bila kujitahidi.
Mm.
Kama nilivyosema mimi watu wengi sasa wananipigia simu, bwana Pilipili tuna shughuli yetu Ila ni ya dini, tunaomba ujitahidi. Nikamwambia sasa mimi hiyo ndo naendesha bila kujitahidi hiyo. Yaani hiyo mimi kama samaki vile naogelea.
Eh.
Kwa hivyo yule alipata nafasi ya kunijua, nilijieleza vizuri na akajua.
Mm.
Kwa hivyo mimi kwanza tunaona naye alishajua mimi ni mtumishi wa Mungu, umuone na wa kizazi chetu. Kwa mimi ndio maana utaniona na Pacome, lakini nitakwambia Bwana asifiwe na nitakuwa fresh.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Utaniona Haji Manara, utaniona Diamond na nitaenda tu vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Mhm. Kwa hiyo sasa Pilipili na kutoa kidogo hapo, wanasema kwamba watu wenye personality ya uchekeshaji kama wewe, kama hivi unaongea na cheka kweli na furahi, ndani wanakuwaga wakali hao, wakali kweli kweli, yani utafikiri sio yule anayechekesha nje. Hivi ni kweli? Yani kwamba yani leo tukimuita Mena, Mena wewe hakutizami kama yani, kwanza ukichekesha yeye acheki.
Yeah.
Sijui kwa nini, sijui inakuwaga vipi. Yaani kitu ambacho si wote wa tunadondoka chini. Yeah, yeah. Nyi mnacheka hicho. Umeona? Eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa lakini wanasemaga mnakuwaga na personality kidogo ya ukali. Yaani ule uchekeshaji ni kipaji, lakini mtu halisi yule Emmanuel kidogo anakuwa very strict ndani.
Yeah, mimi kwa kweli niko very strict. Yaani nyumbani hata kwenye kazi pia, hata kwenye ufanyaji wa vitu vyangu na nini, huwa najitahidi sana kwa very strict, na ingawa nachukua muda kukasirika, lakini kukasirika kwangu mimi ni kama pasi ya umeme.
Mm. Mm.
Na vile unagusa barabara barabara inagusa inaenda. Kwa mimi hadi kuanza kuongea kufanya nini kumind waga nimesha kasirika kiwango cha juu sana.
Mm. Mm. Inachukua
Kwa hivyo inachukua muda. Mara nyingi huwa najitahidi kwa sababu sisi tumekulia kwenye Biblia inasema hasira hukaa kwenye kifua cha mpumbavu.
kifuani kwa mcha.
Kwa hiyo naweza kupata moto, lakini nachukua, naweza nikaende nikachukulia kidogo, nikachukulia tena kidogo, nikachukulia tena kidogo, umeona. Lakini ila tu niko makini na niko very focusing, nikiwa kwenye kitu ambacho nakitaka, kitu ambacho nakifanya, umeona, huwa nahitaji so very, very, very focusing.
Mm.
Ndio kama unavyosema, mimi katika maisha ya kawaida sio mchekeshaji.
Mm. Mm.
Ni mtu tu ambaye na mishe zangu na mipango nini na ni kichwa inasumbua, naweza nikachelewa sana kulala, nikiwa nafanya, na mara nyingi huwa nikiwa na Mungu anataka kunipa shift ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huwaga silali.
Mm.
Yani usiku nitafungua pale YouTube, nitaingia, nitaangalia, nitatoka kwenye YouTube nitaingia Netflix, nitaangalia, nitasikiliza interview, nitakuwa na peni, nitaandika vitu, nitapanga na kuweka vizuri na nini, na kwenda kupanda.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata mostly watu wengi sana hata wakiniona kwenye comedy wanafikiri mimi na kunywa tu labda afu napanda juu, au kama navuta afu napanda juu, lakini mimi huwaga it takes me a lot, yani na kuandaa, kuandika, kuandaa comedy, kwa so focusing na najipanga sana.
Mm. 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 It takes time. Mm. Mm.
Kwa hivyo naweza siwe mkali, lakini niko strict. Umeona, straight.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mimi hata mimi najua kwamba mimi sio mtu wa kuniletea utani.
Mm. Yeah.
Yeah, kabisa, hata yeye mwenyewe anajua hawezi kuzingua.
Au sio?
Yani huwa niko
Eh, sawa sawa. Hapo hapo umesema ukweli. Hapo tumejua. Hapo tumejua.
Ah, hamna.
Eh.
Ana heshima yani. Ni hatari, noma kabisa, balaa.
Mm. Mm, ni kweli kabisa. Aha. Sasa tuliona hapa katikati ulifungua kanisa.
Yeah.
Ehe, ile kanisa una mpango gani nalo?
Ah, okay, asante.
Watu wakawa wanasema sasa kuchekesha tena na kuhubiri ni kama vile yani unakuwa kama unatania eh?
Ah, ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu una personality ya kuchekesha. Kwa hiyo watu wakikuangalia hivi, hata kama uchekeshi watu wanacheka.
Watacheka. Watu wengi kweli wanafikiria hivyo, lakini mimi sio mara ya kwanza watu kufikiria hivyo. Walikuwa wanafikiria hivyo pia hata nilipokuwa mwenyekiti wa UKWATA wa chuo kinaitwa Ekenford kipo Tanga, kwamba wewe una vichekesho vichekesho hivyo utawezaje?
Mm. Mm.
Na on our time sisi mtu ambaye alikuwa tunamsikiza sana sana alikuwa Mheshimiwa Mwakasege, na Mwalimu Mwakasege yeye ni very serious. Yani very serious.
Mm.
Sasa akitamka ametamka, na pia very serious.
Akitamka ametamka.
Kwa hivyo sisi tulichukulia haiba ya mtumishi wa Mungu lazima awe serious kama Mwakasege.
Mm. Awe serious.
Mimi haiba yangu ya comedy Sijajitengeneza mwenyewe.
Mm.
Aliyemtengeneza huyu akawa serious ndo aliyenitengeneza mimi nikawa hivyo. Kwa hivyo hiyo ilinichanganya sana.
Na haizuii wito.
Wala izuii wito.
Mm.
Umeona, ilinichanganya sana nilivyokuwa nilivyorudi kwenda kufundisha shule ya DCT Kanuni Andrea Mwaka, I mean ya DCT Jubilee High School ya Dodoma. Kwanza mimi nilirudishwa kule na askofu.
Mm.
Na askofu aliyenirudisha kule ni kwa sababu mimi nilivunja rekodi ya kufaulu somo la dini.
Mm.
Mimi Bible Knowledge na Divinity nilikuwa ni mbaya since then, yani mimi kwa kufundisha Biblia ni mbaya toka kipindi hicho.
Mm.
Kwa hivyo hata ninaposema hivi nilikuwa mwalimu, mimi nilikuwa mwalimu wa Biblia. Ndio maana mimi ukimwona mtu anaitwa Moni Central Zone, huyu ana rap.
Mm.
Yeah. Sasa mimi Moni nimemfundisha Biblia.
Mm.
Yani ni Muislamu lakini awadhi, yani mwita awadhi nimefundisha Biblia.
Mm.
Umeona kipindi hicho. So nilikuwa nafundisha, yani nilikuwa ni mwalimu wa Bible kwenye kuweka kwamba nikae nipange na akijua kwamba bwana hii imeweka hivi. Sasa hata shuleni pale nilipoanza kujitafuta kwamba mimi nataka niende Dar es Salaam, nataka hichi na hichi, ilitokana na kujaribu kunyimwa uhuru wa raha ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yangu. Mimi nikifundisha, baadaye nianza kufundisha Kiswahili, nikifundisha kitu kinaitwa Penzi Kitovu cha Uzembe.
Mm. Ngoswe.
Ngoswe. Mimi nilikuwa mbaya. Yaani mimi Ngoswe, sijui watoto mmantilie, vitabu vitabu hivyo.
Eh. Mm.
Ay.
Hatari.
Bwana, yaani mimi nilikuwa nikipiga hivyo noma kabisa.
Mm.
Sasa nilikuwa nikifundisha mimi darasa kama show. Mimi kwanza nilikuwa nakipiga kile kitabu cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe na kinywa chote kile.
Mm.
Alafu natumia saa lugha zangu na nani yangu kuelezea watoto kuhusu ile nafasi ya mwanamke katika jamii, uongozi, sijui nini. Sasa nikishuka vile mimi watu walikuwa wanajaa hivi. Yaani mimi nilikuwa nikifundisha kama nafanya show. Yaani mimi nilikuwa naweza nikawa nafundisha form 4, form 1 anaingia, form 2 anaingia, form 3, yani kila mtu.
Mm.
Watu wataka, kipindi changu kilikuwa ni hot, sio mchezo. Sasa mkuu wa shule alikuwa anaitwa Mr. Mnyaga, niambia hutakiwi kuwa hivyo. Kwa nini? Sitaki kuwa, hutaki kuwa so much funny. Lakini kuna mwalimu alikuwa anaitwa Njeleka, alikuwa ni very serious.
Mm.
Alafu unajua walimu serious ndio wanapewa masomo physics.
Eh.
Yani physics unakuta humu amejikunja.
Tayari ni ngumu, alafu anakupa mwalimu mgumu.
Mgumu. Sasa yule mwalimu alikuwa akikuangalia hivyo anaambia shikamoo, anarudi. Akuangalia tena shikamoo mwalimu. Alikuwa very serious. Ila yeye userious wake yeye aambiwi apunguze.
Mm.
Ila mimi uchekeshaji wangu ndo naambiwa nipunguze. Nikasema katika dunia hii aliyoumba Mungu hakuna kazi itanipokea vile mimi nilivyo.
Mm.
Yaani kazi hiyo nikaifanya, nikalipwa mshahara, nikaweza kuendesha familia, lakini isininyime, kwa sababu unajua raha ya kweli haipo kwenye pesa.
Mm.
Raha ya kweli ipo kwenye uhuru wa nafsi.
Mm.
Ndio maana kuna watu wengi wanafanya kazi ambazo zimewaminya.
Mm. Mm.
Zimewaminya kwa sababu sisi unajua tunaishi kwenye maisha ya kusubiri. Utasubiri kazi unayoipenda mpaka unakufa.
Mm.
Na mbinguni kule kazi hamna, sasa kule ndio kuimba tu. Umeona? Kwa kazi unayoipenda ifanye leo. Kwa hivyo mimi nilianza kuingia kutafuta kazi gani itanipokea niwe pale mbele na niwe nachekesha na ione ni sawa. Ndio nikaona UMC. Ndio nikaona kuwa entertainer. Kwa hiyo jambo langu la kwanza niliuliza wanafunzi. Na niliwauliza wanafunzi baada ya kupitia kwenye Biblia, Yesu anauliza wanafunzi wake, watu wananisema mimi ni nani? Kwa hivyo nikatafuta watu niliosoma nao shule ya msingi, nikatafuta wanafunzi ambao nimewafundisha miaka 4, 5, nikamwambia hivi wanafunzi nyinyi mnafikiri leo hii nikasema naacha ualimu.
Mm. Mm.
Kazi gani nyingine nikiifanya naenda vizuri kutokana na haiba yangu na jinsi mlivyoniona? Akasema wewe entertainer. Umeona?
Mm.
Wewe mtangazaji. Wewe nini? Mimi sijasomea.
Mm.
Lakini walivyoniambia hivyo, moja kwa moja nikaanza kufukuza. Nikaangalia kitu gani kina mechi na mimi nilivyo, hiyo kwa entertainer. Ndio nikaanza sasa kuja Dar es Salaam, nikaanza kuingia kwenye mitandao, nikaanza kutafuta hiyo kazi ninayoipenda itakayonipokea na jinsi mimi nilivyo, kwa sababu mimi kwa kweli sina akili za darasani.
Mm. Na, mhm.
Mimi nilipata 4 ya 28.
Mm.
Akili sina kabisa. Juzi nilikuwa namuona mtoto wa kaka yangu anaitwa Angel amepata 1 ya 7.
Mm. Mm.
Yaani mtoto wa mdogo wangu, wa mdogo wangu mtoto Angel ana akili kuliko mimi, ambaye ni baba yake mdogo. Maana yeye kapata 1 ya 7. Mimi nimepata 4 ya 28. Bado 3 nipate 0. Sasa mtoto akanizidi akili, mtoto mpumbavu yule. Yaani mtoto yule nitampiga. Yaani mtoto ana akili kuliko baba yake mimi. Ndio maana nikifika pale kukiwa na wageni sianzi kumsalimia Kiingereza. Watoto wale wanaga akili, anaongea kama BBC. Sasa yule mtoto sema mimi akili za darasani nilikuwa sina. Sasa hivi kuna hivi nyingine.
Lakini akili za Biblia unazo.
Hizo mimi mbaya.
Ndo maana ukafungua kanisa.
Hizo mimi mbaya. Ehe.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba si kila mtu ana akili, ila tu ni kwamba wewe unampima samaki kwa kumwambia panda mti.
Mm, hawezi.
Sasa utaona samaki hana akili.
Mm.
Au ukimchukua nyani umwambie ogelea, utaona nyani hana akili.
Mm. Mm.
Lakini ukimchukua nyani ukampeleka kwenye mti bila hata kutumia, unasema wewe una akili za kuzaliwa, kwa sababu yuko kwenye mazingira yake.
Mm.
Ukimchukua samaki ukampeleka kwenye maji ukamweka bila hata kumpa zawadi wala kumpigia makofi, ataogelea vizuri sana. Kwa hivyo wewe unakuta unaweza una function kidogo sana, kwa sababu upo kwenye kitu unachotumia nguvu kubwa, ila kitu cha wewe kutumia nguvu ya kawaida kipo katika dunia hii ni kubwa.
Mm.
Kazi unaona Tanzania zipo, nenda Kenya. Mungu ameshakupa Afrika, yeye kwenye neno lake alisema enendeni ulimwenguni mote.
Mm.
Sasa unajua hapa elimu hamna, nenda Zambia hapo, nenda Rwanda hamna ajira, nenda Uganda, nenda wapi? Au umeshaona wewe sio mti, umeshaona Dodoma kule kazi hamna, njoo Dar. Dar kazi hamna, nenda Mtwara. Umeona, nenda watu wapo huko, wako vijijini huko, watu wana hela na mipango mikubwa. Mimi juzi nimeenda Mlimba huko, kuna nani rafiki yangu mmoja anaitwa Kilamsa, shule kali, shule nzuri, shule kubwa, bilionea huyo jamaa yupo huko Kilamsa.
Mm. Mhm. Mhm.
Jamaa anaitwa David Mlokozi yuko shule ya amini kaanzisha kampuni yake Tomati Super Brand.
Mm. Mhm.
Kijana mdogo, biashara kubwa kabisa, uwezo mkubwa Manyara huko vijijini ndani ndani.
Mm. Okay.
Sisi bado tuna ile hela zipo da, sio lazima iwe da.
Mm.
Unaweza ukaja huko na ukakosa, ila angalia sehemu gani una fit. Ukiwa kwenye sehemu una fit, lazima utaproduce.
Mm. Mm. Kila kitu kinaenda.
Umeona eh? Na kitenda vizuri. Kwenye sasa to coming back kwenye swala la kanisa.
Mm.
Mimi nilipoanza kanisa, umeona eh?
Mm.
Nilipata sababu unajua unapokuwa na kanisa una sehemu ya watu 50, watu 100, watu 200 and whatever. Lakini Mungu alinipa wazo, ni kama Abrahamu alivyoambiwa panua uzi yako, yani chukua eneo kubwa zaidi tuipanue na nili.
Mm.
Kwa hivyo mimi nawaleta hii huduma itahudumia makanisa zaidi ya 5, zaidi ya 6, zaidi ya 7, zaidi ya 8.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kitakuja baadaye kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu kwa kikubwa hapo na kizuri, watu waendelee tu kuniombea na hicho kinakuja.
Mm.
Kwa hivyo wewe kama unasema sasa mtumishi mwenyewe anapaka Pacome, mimi siendi, wapo watakao kuja. Ndio maana sisi wote sio watoto wa babako.
Kuna wa aina yako.
Ndio maana sisi wote sio watoto wa babako.
Yes, yes.
Umeona yeye anakuwa watoto watano. Kwa hivyo watu wapo tu watakaona nini na tena kabisa, na wapo, na sio tu kwamba wapo tu da.
Mm. Kwa hiyo kanisa lipo na linaendelea.
Mimi na waumini mpaka Marekani.
Wacha.
Sasa si international. Na tena hao wa Marekani sio vijana vijana kama hao kina Esco sijui. Kwanza Esco huyu anamjua. Esco anamjua. Anamweka huyu kwa Uingereza. Mama wa mama kabisa, wa mama wa baba, watu na familia zao, watu na wazao wako Marekani. Ambao mimi wewe unaniona hivi na nani na Pacome unaona pia. Lakini wenyewe unajua baba yangu wa kiroho. Unaona mambo yako ya kucheka ndio mampate kibaraka nyinyi. Mimi nakupa pilipili ya upako.
Mchungaji, mimi naishi.
Wewe unaangalia Pacome unacheka. Mimi wapo watu wananiangalia baba. Maana hata mwanangu najua jana ndio ilikuwa mara ya kwanza kuniona na Pacome kichwani. Yaani alipoamka asubuhi ananiangalia baba. Baba hii nini? Pink. Kaambia mwanangu acha. Nyinyi ndio mnatupa tabu, mnataka ada, mnataka shule kubwa. Sasa acha wacha tupake Pacome. Yeye yuko mwanangu, hii ni baba.
Tumevurugwa.
Baba.
Ah, Kiarani.
Ni hatari kabisa.
Alright. Sasa kwa sababu tumeshaingia huko kwenye mambo ya kanisa.
Yeah. Yeah.
Wewe mchungaji ulionekana kwenye video moja hivi. Uko na mwanamuziki maarufu hapa Tanzania anaitwa Diamond na upo na Haji Manara.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mnacheza wimbo fulani wa kidunia.
Wimbo fulani tu, sio lazima uwe wa kidunia.
Wimbo fulani.
Wa komando ulikuwa.
Kwa wapendwa ule ni wimbo wa kidunia.
Sawa, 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 sawa mtumishi.
Yani nauliza kwa ajili ya wapendwa.
Naam, naam.
Kwamba huu bwana anabeba title ya uchungaji. Afu amerekodiwa yupo kabisa, baadaye ajifiche hata kidogo kwenye video, lakini yeye ndo anatokea na anaimba ile mistari tuenjoy namna gani, unajua ile.
Na anaijua.
Na unaijua mistari. Inakuwaje?
Sasa nitaanza kwenye nani, kwenye story mbili sana ambazo zilimkuta Yesu Kristo kabla sijananili. Kwanza kabla watu wana kawaida ya kuwa Bandika au kuwapigia mistari ama kuwapigia mihuri watu kwa sababu ambao haijaanza jana. Yaani watu walikuwa wanamuona mieyusho sana, mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Muone Zakayo alikuwa anaonekana anacheza kamari, Zakayo anaonekana anazingua watu, Zakayo alikuwa mieyushaji kabla.
Mm. Mm.
Na ndio maana moja kati ya Yesu kitu kubwa alichokifanya, alikataa makanisa, alikataa dini, alikataa watu wa dini.
Yes, yes, yes.
Na mimi ndio maana hata sisi huduma inayokuja Masadukayo na sisi huduma inayokuja ni tunaujenga ufalme, the kingdom of God.
Mafarisayo. Mm. Mm.
Ndio maana Instagram utaona hiyo Pilipili Ministry ni kingdom of God, tunatangaza ufalme wa Mungu ambao hauna kanisa, hauna dhehebu, umeona, hauna watu, na sisi tunaenda kwa watu waliopotea.
Mm.
Yaani sisi, mimi ukiniambia uliokaa nao wao wamepotea, ndo nawataka mimi sasa. Ndio maana mimi hata kidimbwi naenda.
Mm.
Umeona? Yule Chino wana man siku nilikosa tu muda. Lakini Chino nimempigia akaniambia natakuwa kidimbwi pale. Sasa nitakuja.
Mm.
Nitakuja bana Chino bana, unajua kuona una kipaji hicho kizuri. Kwa hiyo mimi siku ile pale Haji Manara ni rafiki yangu.
Mm. Ni kweli.
Diamond naye pia tuko naye karibu. Ana na Zuchu alikuwepo pale, alikuwepo pia Ommy Dimpoz, umeona, na wengine wachache.
Mm.
Na ndio maana jamani, unapiga wimbo wa Komando, aliyeimba yuko na Lechete kuliko wewe. Mimi nilicheza pale. Sema ndio ukiangalia vizuri step step za kanisani kidogo, komando komando komando, ni zile zile za kekundu kekundu.
Eh, eh, eh. Mm. Mm.
Yaani sikuwa mbali sana, lakini nilikuwa naye. Ila mimi kwa hiyo ile, yani inaonyesha bwana huyu mtumishi amecheza lakini yuko kwenye wakati mgumu.
Lakini ulicheza
Maana jamani, Diamond anakuangalia wimbo wake yeye, uchezi kweli? Na Diamond yuko hapa. Si unaelewa, yuko hapa. Mimi unajua nilitaka nisicheze, akaniangalia hivi.
alafu usicheze. Eh, eh, eh.
Aliponiangalia tu nikaona zombie. Haujui, niona sawa sawa bwana mtumishi, komando komando komando. Maana aliponiangalia tu nikaona zombie. Haujui. Lakini lengo langu mimi kubwa siku ile, mimi unajua ikitokea mtu hata ameua, wanasema ameua bila kukusudia.
Ah, go. Mm. Ndio.
Linaopimwaga ni kusudi.
Mm.
Kusudi langu mimi la kwenda pale ni shughuli ya Haji Manara.
Ndio.
Ndio maana hata ukiangalia Haji Manara siku ile baada ya yeye kutoka pale kwenye huo ukumbi wa disco wa Element, kesho yake alikuja yule dada alimba dali nana dali nana, ila mimi sikwenda.
Eh, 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 na huo nao unaujua.
Na uelewa
Eh, ah,
dali sema sisi unajua, sema sisi dali inabidi ucheze huku na kwenye kitambi,
eh,
maana ilibidi dali, lakini sikwenda mimi. Lilonipeleka ni kusudi, maanake angesema Haji Manara kwamba after party yake anaifanyia baharini, ningeenda.
Mm.
Angesema after party yake ataifanyia Morogoro, ningeenda.
Mm.
Kwa mimi pale nilipelekwa na kusudi.
Mm.
Na ndio maana hata siku zingine mimi sijaendaga, na hata siku ile sijaenda tena.
Mm.
Na sio kwamba sijaenda naogopa watu watanionaje. Mimi siishi kwa ajili ya watu.
Mm.
Mimi nimeshavuka kwenye eneo la watu watanionaje, nimeshavuka.
Mm. Mm.
Ndio maana hata sasa hivi nikisema napaka Pacome, napaka hii nikifuta hii naweka nyeupe, kwa ina nyeupe yake.
Mm. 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 Ah, utaweka nyeupe.
Nitaweka nyeupe.
Mm.
Mimi hiyo watu watanionaje nilishaondoka.
Mm. Mm.
Nilishapita kwenye hicho kisema.
Unaishi huru, mtu huru.
Na mimi niko huru, ya, mimi niko huru, niko huru, niko because sasa nani sisi ukiwa na miaka 20 mpaka 30 hapo unaweza kuona watu watakuonaje.
Mm.
Umeona, kwa sababu unatafuta watu wengi sana. Lakini sasa mimi nakaribia miaka 40 unajua.
Mm.
Umeona?
Oh.
Kwa hiyo nimeshavuka mimi kwenye watu wataonaje. Sasa hivi nasema at least kwa hiyo miaka 20, 30, 40 Mungu atakupa mingine. Hebu ishi unavyotaka wewe sasa. Kula unavyotaka wewe. Nenda unapotaka. Umeona, nenda katembee, nenda Zanzibar, unasikia sijui kuna event gani, nenda go there. Kuwa na transport. Mimi hapa nilitaka nikasema kama sijaenda kwa sababu nimeenda hadi Marekani, nimeenda South Africa, nimeenda Nigeria, lakini nitaka sema kama Burundi hizi ziko ndani ya mkono wako hizi Burundi, huku Malawi, unaenda tu kule.
Mm. Mm.
Sababu kule unaenda utalala hata guest za kawaida.
Mm.
Unalala guest za kawaida, picha unaenda kupigia kwenye guest kubwa. Unasema
Au sio?
kwa hiyo kweli nimeshavuka. Kwa sasa hivi mimi naishi ninavyoona mimi. Ndio maana mimi watu hata wa Insta wanatakiwa wafuate ninavyotaka mimi.
Mm. Mm.
Wenyewe ndio wako kwenye page yangu.
Kabisa.
Kama una mawazo mazuri, kwanza unatakiwa ukashauri kwenu ili kupunguza umaskini.
Mm. Mm.
Na ndio maana mtu anakuja, bwana usifanye hivyo, fanya hivi na hivi na hivi.
Mm. Eh.
Wewe unaishi mbona?
Wakikwambia usiposti wewe ndo unaposti. Lakini ah, sema usiposti.
Wewe unanijua.
Wewe ndo Ndo anaposti sasa, posti
Naona bosi sasa 15,000.
tatu ndani ya sekunde. Ta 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 ta.
Maana Uncle Shamte aliniambia wewe kwenye kuposti wewe na Snoop Doggy Dogg mnaposti posti hata 20 kwa siku. Kama mimi Insta yangu ile, wewe kama unakereka ni unfollow.
Ndio.
Ushauri mzuri usinipe mimi, mimi hatujuani vizuri.
Sio lazima.
Wewe si upo Kigoma kule, shauri ndugu zako. Muone hawa ndio uko nao, alafu ukiandika unajua unashauri watu wachache kwa sababu maneno yale yameandikwa. Shauri kwa kuongea, mshauri mdogo wako nani? Wao watu wengi unajua wanaotuandikia kutoa ushauri kwenye Insta ni watu ambao wazazi wao na watu wa familia yao na matatizo mengi sana. Toa ushauri kule. Umeona? Kama una ushauri na mimi wa maana kabisa serious, nifuate ndani. Mimi nimekuwa na mfano hii vurugu za ndoa zilizotokea hapa. Lakini Mheshimiwa Mavunde mimi amenitafuta. Sasa Mheshimiwa Mavunde huwezi kuona comment yake pale.
Comment pale, yeah.
Umeona? Na maana sasa ndio unajua huyu bwana anataka kunisaidia. Faza nani Anthony MC Ruvanda amenitafuta. Lakini huwezi kuona na comment pale nini na nini. Sasa na mimi ndio maana mimi mtu ana comment pale namjibu kwa sababu ana comment pale anataka kuonekana. Sasa mimi namuonyesha.
Ndio.
Ndio maana nimesema mimi watu kwani unawajibu vibaya? Kwa sababu mimi kila mtu namjibu kwa level ya upumbavu wake. Unaona ukiandika comment ya ujinga na kuvaa kwa level yako ile ile, maana nikuandikia mimi kwa akili utaona nani, sasa nakupa mimi vizuri watu wakuone.
Na ni kweli.
Choma juu ya choma, ukinipa na nakupa. Na sisi ambia sisi shughuli zetu ndio Insta. Wewe kama unachukua muda mchache, mimi huwa na saa nzima. Mimi kwa siku na saa nzima niko na simu yangu ni huwa na vizuri tu.
Alright, kwa kumalizia interview hii, Pilipili, tutegemee nini kutoka kwako kwa upande wa entertainment?
Okay, asante sana. Kwanza Pilipili Show inakuja Dar es Salaam siku ya Pasaka.
Okay.
Ehe, Pilipili Show ni platform ya comedy ambayo imeinua watu wengi sana. Sehemu ya watu wakubwa ambao unaona leo Cheka Tu, sehemu ya watu wakubwa ambao unaona leo watu baki ni watu strong kabisa wa kwenye mikono ambao wameenda vizuri kwenye platform hiyo. Na ndio maana tunajitahidi sasa iinue watu wengine, iwape nafasi watu wengine na wenyewe pia waweze kuonekana. Kwa hivyo tumeifanya Dodoma miezi 7 sasa nafikiri, na tumefanya show kubwa sana Dodoma, kuanzia Dodoma Comedy Festival ambayo tunaifanya kila mwisho wa June na Christmas Comedy Festival ambayo tunaifanya mwezi wa 12. Zote tumefanya na Eric Omondi, Mpoki na wasanii wengine wakubwa tumefanya kule. Kwa hivyo this time tumeona baada ya kufanya show Mbeya ya Valentine Comedy Festival, tumesema sasa tufanye show kubwa sana ya comedy siku ya Pasaka Dar es Salaam. Kwa siku ya Pasaka Dar es Salaam, show kubwa sana ya comedy, MC Pilipili on stage. Nitakuwa na wasanii wengine wakubwa sana wa hapa Tanzania, wasanii wakubwa sana wa Burundi, wasanii wakubwa sana wa Kenya pia. Tengeneze platform watu siku ya Pasaka waje wacheke. Jumatatu ya Pasaka show kubwa sana ya comedy ya Pilipili Show itakuwa Dodoma, pale Dodoma Hotel. Umeona watu waweze kufurahi na kuenjoy, alafu baada ya hapo sikukuu ya Idi tutakuwa Mtwara. Umeona, alafu baada ya hapo tutaendelea na show zingine, lakini mostly sasa hivi tunakuja sasa kufanya show Dar es Salaam siku ya Pasaka. Kwa hiyo mimi jambo langu kubwa sana Dar es Salaam ni wajua ndio walionipokea, ndio walioanza mimi show zangu kubwa sana za kwanza, na ndio maana hata msiba wa Lowassa wa mzee Edward Lowassa ambaye ni naye pia nikawa baba yangu pia ana mchango wake kwenye sanaa yangu, sababu wenyewe ndio walimletaga na Kansiime kwa mara ya kwanza, na walivyomleta na Kansiime waliandaa show pale kwenye ukumbi mmoja. So walivyofanyika ile show, mimi ndio nyota yangu ilipoonekana pale. Kwa watu ndio maana watu kama kina Fred Lowassa, watu kama kina nini, ndio maana mimi niliubeba ule msiba kabisa kama wa kwangu na nikaenda paka Monduli kwa ajili hiyo. Ni kwa sababu nilipoonekana pale ndio nyota yangu ilifunguka Dar es Salaam. Mashabiki wangu wa kwanza ambao waliniona kwenye show kubwa sana ni wa Dar es Salaam. Kwa hivyo sija perform Dar es Salaam kwa kama miaka 3 hivi au 4. Kwa hivyo kwenye show hii ya siku ya Pasaka itakuwa ni show yangu ya kwanza. Kwa hivyo mimi ombi langu kwa mashabiki zangu wa Dar es Salaam, siku ya Pasaka, umeone jioni tunakutana pale Mkuyuni panaitwaje pale sasa puto nikapula mbisha tu pale Mkuyuni.
Nani LAPF Tower pale.
LAPF Tower pale. Tunakutana pale Millennium Tower. Millennium Tower, show kubwa sana ya comedy ya Pilipili Show siku ya Pasaka tunakutana pale Jumatatu ya Pasaka, show kubwa sana ya comedy Dodoma Hoteli, Dodoma, na siku ya Idi itakuwa pale Mtwara.
Millennium Tower.
Umeona yetu tutawaambia baadaye. So baada ya hapo sisi mwaka huu Pilipili Show inazunguka Tanzania. Kwa hivyo Mwanza wajiandae, Mbeya wajiandae, mkesha wa 8/8, umeona, halafu tutaenda kaskazini kwenye Christmas kipindi hichi. Yeah.
Alright, tumepata sawa sawa. Unadhani watu wafanyeje wakigombana?
Okay, watu wakigombana, jambo la kwanza wajitahidi kwa kumalizana wenyewe.
Kwenye ndoa.
Umeona, kumalizana wenyewe, kwamba ongee, ikitokea kwamba wameshindwa kuelewana, wawatafute watu kuwaomba ushauri. Sasa watu wa kuwaomba ushauri, usiwaombe ushauri watu ambao wako single, kwa sababu ushauri wa ndoa unashauriwa kutokana na uzoefu, sio hekima tu, sio mtu anaongea tu. Unajua mtu kama Tony Kapola, Pastor Tony Kapola PT, mimi nilikuwa MC kwenye harusi yake miaka 10 iliyopita, 2013.
Wacha.
Hata picha ninayo hapa nikuonyesha.
Ah, mwanangu hiyo itabidi unitomee.
Kabisa utaona PT mimi miaka 10 kabisa kabisa, mimi nimesoma na nani yule nani yule mke wake yule, Pastor Neema yule, mimi kabisa Dodoma ndo tumekuwa nao Dodoma wale.
Mbona siamini. Pastor Neema.
Yule taarifa zangu wanazo zote, mbaya na nzuri, lakini wananiombea wako vizuri, na hata kwenye show zangu za comedy kwa Morogoro nikiwa nazo walikuwa wanakuja vizuri kabisa.
Yeah.
Na PT since then, yani imekuwa ni mtu wa hivyo since then. Najua next time tutakuja kumuongelea vizuri, lakini amekuwa ni mtu ambaye anajitokeza, atafanya hivyo na nini kwenye vitu vingi ambavyo ni vizuri, na sisi tunawapa appreciation. So mkienda kwa mtu kama PT ana more than 10 nafikiri toka 2013 mpaka leo itakuwa 10 imefika. Kwa sababu ana uzoefu yule, anaweza kuambia omba msamaha wewe, umeone yeye umezingua, yeye anaweza.
Umezingua.
Luvanda, sina Luvanda ndo master kabisa kwenye mambo hayo, ni degree holder.
Ya yule.
Sasa Luvanda hadi cameraman anacheka.
Kabisa.
Anza Luvanda. Sasa yule anaweza kuambia mwanangu umezingua. Hapo wewe mwana, mimi kabisa na nani yangu nipige magoti, piga, umeone. Au mama ndo amezingua, piga, au fanya hivi na hivi. Au kama mimi nilivyomwambia nani, Mheshimiwa Mavunde alivyonitafuta, Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, yule ananiambia bwana mdogo wangu fanya hichi na hichi, kwa sababu mtu akishakuwa ana miaka 7, ana miaka 6, hata kama unamuona strong kiasi gani, kuna siku ameomba msamaha.
Yeah.
Lakini hawa single hawa vijana hawa unaomba bwana mimi amenizingua na nilie, kaka achana naye, kwa sababu hawa single unajua ndio wanajua michepuko yako.
Yeah.
Alafu unajua na mchepuko wako wa Kigamboni unakuwa mzuri, utasikia mwanangu huyo mbona muache huyo?
Eh.
Huyo hakuelewi, nenda kule, nenda kule.
Mm. Mm.
Lakini ukipata mtu ambaye ana hekima, yani as long, ana uzoefu, umeona, usiende tu kwa mtu yoyote.
Mm. Na ana uzoefu. Mm.
Unajua ushauri wa ndoa ni tiba, ni kama vile unavyoambiwa kunywa dawa kutoka wapi, ujinywe yoyote tu.
Mm. Yes.
Kwa hivyo ushauri unaopokea, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo kusikia, it is a very very important thing. You see, it is very so it is a must to choose who to listen to. Sasa mtu ndoa ilishamshinda ndo kungwi. 90% Dar es Salaam hapa 90% ya makungwi hawapo kwenye ndoa. Na anataka utoe ushauri jinsi ya kukaa na mwanaume. Wewe umeshindwaje? Wewe ulikuwa unakaa na jiwe?
Mbona usipractice?
Mbona usi practice? Ingia kwenye vitendo. Kwa hivyo ukitafuta mtu, lakini kama unataka kuendelea na huyo msichana au huyo mwanaume, kama unataka kuendelea naye, nenda kwa watu single.
Mm. Mm.
Single wale wana watu, yaani anakupasulia pasulia pasulia pasulia, afu anakupa mtoto mzuri.
Au sio mwanangu?
Au nikutumie namba kidogo afute machozi mtu. Yaani Dar es Salaam wabaya hawa ni single. Au mtu aje akufuta machozi bwana, maana kuna mtu anani watanda himba bwana.
Ndo ana solve lakini kwa level yake.
Ndio anasovu, ndio level yake ile.
Ndo ana solve. Ndo level yake.
Bwana hapa nimekuelewa.
Bwana.
Hatari sana, hatari sana.
Ana solve na yeye kwa uzoefu wake na level yake. Kwa hiyo jamani, kuwa makini na mtu unayemfuata kuomba ushauri. Kwa hiyo sasa hivi wewe na Mena fresh.
Yeah. Tuko poa.
Ndio maana mmekuja wote namna gani?
Yaani tuko fresh, ndio maana amenileta, yuko poa. Hapa anaenda kuna vitu anaenda kuweka sawa. Fresh kabisa.
Yuko poa.
Yaani ni peace kabisa.
Ndo mambo mazuri mwanangu. Siku nyingine utakuja naye hapa.
Ndakuja naye.
Tupige story namna gani, mambo yawe mazuri.
Ndakuja naye bwana.
Asante sana bwana kwa kuja siku ya leo.
Kwa sababu kwenye ya mimi nashukuru, lakini pia asa malizia tu.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Malizia afu nimalizie kabisa.
Au sio? Okay.
Mara hapa bana nani ananiangalia? Si hapa si nyumbani, hapa SNS.
Tunakuwa tuko huru, hatufuati taratibu zile za
Ah, hatufuati taratibu sisi tunaenda.
Sawa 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 sawa. Nilikuwa na maua yangu kwanza.
Aha, okay, sawa sawa. Maua nitakupa tena.
Sawa sawa.
Ngoja tuwaombe, tuwashukuru wadau wetu wa Fix You walioweza kuangalia hii interview toka tunaanza mpaka tunamaliza. Tulikuwa naye ni MC Pilipili Washawasha, MC wa taifa, anaenda kwa jina la Emmanuel Mathias kwa majina lake halisi, na yeye mwenyewe ameweza kukuchambulia leo. Unaweza kutofautisha Emmanuel ni upi na Pilipili ni upi. You can literally tell kama ukiwa umemsikiliza vizuri. Haya, sasa wakati wako wa kumaliza, tumalize kabisa.
Mimi nitaka kwanza ni kupongeze wewe kwa sababu umepitia kwenye changamoto fulani, lakini umesimama, umekuwa mfano kwa wanawake wengi. Wako wengi sana ambao hawaja comment lakini wamebeba kuhusu ile strength of a woman.
Ndio. Yes.
Sababu mostly wanawake wengi, na hichi tuko kipindi cha wanawake, wamekuwa wanataka sana kuwa strength lakini wanalilia kuwa weak. Kwamba sasa nilikuwa nilie nionekane hivi. Sasa mwanamke akijaribu kuonekana strong tena anapigwa.
Anapigwa kwamba haumii huyu, mbona alii?
Okay, lakini yeah, but you show us strength of a woman ambao sisi we really appreciate that. Lakini pia Sky bwana, nataka nimpongeze yeye pamoja na SNS. Mimi niwajua Ramadhani Brothers kupitia hapa. Sisi zamani wakati tuko Dodoma, wakati tunakuwa miaka hiyo 2001, kuna vyombo vya habari ambavyo unaambiwa wimbo wako ukipigwa hapo umeshakuwa maarufu. Tulikuwa tuna vyombo hivyo vya habari, lakini SNS imekuwa sehemu ambayo kwanza inahoji watu wa vipaji vyote, mpaka wafanyabiashara.
Yes.
Mimi sasa hivi unajua mpaka wafanyabiashara, yani mtu sijui alianzaje biashara yake, sijui nani wa Kigamboni, sijui nini, unaona kijana mdogo mbona ana hela kuliko mimi?
Yes.
Story yako unaipata vizuri. Kama kuna vijana ameniuzi mmoja alikuwa aliweka sijui madirisha kwa Mkude nani, SNS ilimuhoji. Sasa kuna jamaa unaona vipi bwana, mbona mimi nazunguka hapa mjini bwana? Lakini story zile za kuinspire za nini zinapatikana SNS. Ila pia SNS wakaja kwa hoji wanaitwa Ramadhani Brothers. Mimi mara ya kwanza nimeonea hapa jamaa wale wamechukua milioni 600 na kitu. Lakini wameonekania hapa na mimi nimwambia SNS tena kwa sababu Sky kwa vyovyote ana namba zao za simu, awaambie wale mimi nilikuwa nataka kuwa rafiki yao.
635.
BFF kabisa.
Kabisa eh?
Nilikuwa nataka niwe friend of welcome, niwashauri namna gani zile hela watumieje, sababu watu wengi watatokea watu wa ovyo wapo. Waangalie. Na hata mtu kama Idris yule wasimsikize, maana Idris mwenyewe anapata kama 500 zikapotea. Sasa waje kwa watu kama sisi wenye shida ndo tuna mipango vizuri, watu wa mipango. Ramadhani Brothers, nawaomba sana ndugu yenu, nataka kuwa rafiki wa karibu. In English, because you are in America, I want to be friend of welcome, yani rafiki wa karibu. Hatari.
Kwa karibu. Friend of welcome.
Lakini top of the top wana mnajitoa kwa ajili ya watu wadogo wadogo kina sijui wasanii sanii wa nini wa nini, lakini nafanya wanakuwa wakubwa. Kwa hiyo mnaenda vizuri. Lakini pia Fix You imekuwa ni kipindi ambacho kinagusa maisha wengi, kwa sababu sisi kwa nani yetu mambo ya ndoa kuyasema wazi ni aibu, umeona.
Yeah.
Lakini unapopata sehemu unapata darasa.
Yes.
Kama mimi nimesikia sana Sukambi kutoka kwenye nani zako, watu wengi sana ambao unawaita ambao unajua kabisa. Kwa hiyo unaponya ndoa nyingi sana za hata watu wengine ambao wanashindwa kufikia, lakini you are doing a very great job.
Nashukuru sana. Alright, nashukuru sana wewe kwa kututizama. Basi majina yangu mimi ni Irene Kamugisha na hapa ndo tumefika mwisho kwa leo. Napatikana Instagram kama Irene Kamugisha underscore pamoja na TikTok. Niko active sana kwenye mitandao miwili ya kijamii. Ukiona kitu chochote cha kijamii ambacho unadhani unahitaji kiwe addressed, basi feel free kunijia DM, alafu mimi nitaona namna gani na mtu gani anafaa kuja kuaddress hilo jambo in a good way, kuleta matokeo chanya kutokana na hilo tukio. Kwa asante sana kwa muda wako. Huyu anaitwa MC Pilipili. Instagram yake ukiandika tu MC Pilipili atakuja. Najua wengi mnamfahamu, lakini sio mbaya kama wewe ambao umfahamu na umemwona leo, basi nenda kamfuatilie vituko vyake na vichekesho vyake.
Yeah. Yeah.
Nikuhakikishie ukicomment atakujibu kwa level yako. Asante sana, tukutane episode ijayo.